Jina langu naitwa Esther James, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyachiluluma. Sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Busanda na Geita nzima kwa ujumla, tumekuja kumsalimia mwenzetu Mheshimiwa Peter Kulwa, diwani wa kata ya Kamena, baada ya kupatwa na shida kukatwa miguu kulingana na matatizo ya afya yake. Tumeona ni jambo jema kuja kumfariji mwenzetu kwa sababu haya yanaweza yakatokea kwake leo, lakini pia kesho yakatokea kwa mtu mwingine. Wito kwa wanachama wenzangu na pia kwa jamii nzima, kusapotiana ni jambo la muhimu, kupeana faraja ni jambo la muhimu kwa mwenzetu kulingana na hali aliyonayo kwa sasa. Kiukweli anapitia kipindi kigumu, kipindi ambacho anapata maumivu makali, lakini tunavyokuja kumfariji anapata faraja kutoka kwetu, lakini pia tunamtia moyo kwa kuendelea kuona hiyo hali aliyonayo ni ya kawaida.
Kazungu Mabeyo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Geita. Ndugu mwandishi, tunayo magurupu yetu ya chama pamoja na la jimbo. Nakumbuka wiki mbili zilizopita Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ukiongozwa na mwenyekiti wa vijana wa kata ya Nyachiluluma Comrade Esther walianzisha wazo la kwenda kumtembelea Mheshimiwa diwani wa kata ya Kamena ndugu yetu Peter Kulwa ambaye amepata changamoto ya ugonjwa ambao umepelekea mpaka kukatwa miguu yote miwili. Vijana hawa walipoanzisha mchakato wa kwenda kumuona, wakaona ni vyema watushirikishe sisi kama viongozi, hasa mimi kama kiongozi wa madiwani, wakaona wanishirikishe hili jambo, na mimi nikawaruhusu, endeleeni na utaratibu, mtakapokuwa tayari mtaniambia ili tuweze kuona mtafikaje kwa mheshimiwa Kulwa. Wamechangishana. Ilipofika jana wakanipigia, mheshimiwa, tuko tayari sasa kwenda kumuona Mheshimiwa Peter Kulwa. Nami sikuwa na namna nyingine, nikawaambia hamna shida, tutakwenda, nitawapeleka mimi kama mwenyeji wenu, kwani Mheshimiwa Kulwa ni diwani wa kata ya Kamena na mimi ndiye mwenyekiti wake wa halmashauri. Hivyo kwa niaba ya madiwani tunawashukuru sana vijana wa Chama cha Mapinduzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wao, wale ambao waliwiwa na wakaona upo umuhimu wa kumsaidia mheshimiwa diwani mwenzetu. Hivyo tunaendelea kuwashukuru sana, waendelee kuwa na moyo huu hata kwa wahitaji wengine. Asante. Ni kweli Mheshimiwa Peter Kulwa amekuwa na changamoto ya kisukari muda mrefu na ameugua, na alipolazwa katika hospitali ya Kamanga jijini Mwanza alinipigia simu kama kiongozi wake akaniambia, niko hapa nimelazwa, lakini nimeandikiwa kukatwa mguu mmoja. Na baada ya siku 3 akaniambia mguu mmoja umekatwa, na kwa sababu tulikuwa tunaelekea kwenye kikao cha baraza, nikaona ni vyema nikawashirikisha madiwani. Ni kweli tuliendesha baraza na baadaye tukawashirikisha wa madiwani, waliitikia madiwani wote, tukachanga fedha na tukapeleka na mkurugenzi nao na watumishi wakachanga upande wa watumishi pamoja na mkurugenzi, nalo lile fungu likaenda. Tumeendelea na utaratibu huo, mabaraza mawili yote tumeendelea kumhudumia mwenzetu, tukichanga, tukitoa kwenye posho zetu hizo kidogo kidogo, tunachanga tunampelekea. Kila tukifanya baraza huwa tunampelekea ili aweze kujikimu. Tunajua miezi takribani minne mitano yuko hospitalini, gharama ni kubwa, pamoja na kuwa na bima, lakini yapo mahitaji mengine ambayo yako nje ya bima.
Jina langu naitwa Jonathan Masere, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Geita na mjumbe wa baraza la jumuiya ya wazazi mkoa wa Geita. Mimi kwanza naomba niwapongeze vijana wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Busanda na wilaya Geita kwa moyo wa upendo walioonyesha kwenda kumwona mheshimiwa diwani. Mimi nimeenda kule kama mtumishi wa Mungu na nimeweza kumhasa na kumpa pole mgonjwa kwa kumwambia asome Zaburi 20 Mstari wa kwanza na watatu ambao unasema Mungu na amjibu haja za moyo wake. Na hata vijana nimewasihi sana kupitia maneno ya Mungu. Tunaona watumishi wengi wa Mungu waliweza kuwasaidia wajane, waliweza kuwasaidia na hata wengine waliweza kuliliwa walipokuwa wanaumwa. Maneno haya nimewasomea nikawaambia tuendelee kuwa na upendo. Yesu Kristo alikufa pale msalabani kwa ajili yetu, na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma na kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha upendo. Mheshimiwa Kulwa ni diwani wa kata ya Kamena na ni diwani wetu, amepata shida ya afya yake na miguu imekatwa.